Kana nabiy sallallahu alayhi wasallam yujibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli, muttafaqun alayhi. Mama Aisha radhi Allah mwendee anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inampendezesha zaidi mtu kutumia kuliani kwake, kutumia kuliani kwake wakati wa kuvaa viatu au kuchana nywele au kuchukua tahara, na katika wafishani kulli, na katika mambo yote. Leo tunataka tuishi na hii hadithi. Ahbab, tunaposema ijab, bimaana Mtume alikuwa anafurahishwa, yusirruhu wa yastahsinuhu, ilikuwa inampendezesha anapomuona mtu akifanya hivyo, bali yeye mwenyewe katika uvaaji wake amesema viatu. Sasa kadiria viatu, soksi, suruali, shati, kanzo, zote umboanza kuvaa, anza na kuliani, anza na kuliani. Kisha katika kuchana akasema kuchana nywele, teremsha na ndevu. Nywele anzia kuliani wakati unachana, au anzia ndevu kuliani na nywele, nywele upande huu na ndevu upande huu. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa inampendezesha sana. Kisha hapa tunakuja kuangalia wa fi tuhurihi, na katika tahara yake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daima alifundisha baada ya kuosha mikono miwili, kusukutua, kuosha nini uso, unarudi unaosha mkono gani? Mkono wa kulia mara tatu, kisha mkono wa kushoto. Kisha ukifika katika kupaka paka kichwa, alikuwa anapaka chote. Akija kwenye mguu anaanza mguu gani? Wa kulia mara tatu, kisha anaenda wa kushoto mara tatu. Tahara yake vile vile, hata katika kuoga, alipokuwa anaoga josho alikuwa anaoga hivi hivi, anatawadha baadaye akifika kwenye kuliani, kulia anaosha mara tatu, mkono na huku mara tatu, alafu anaacha, anaoga, baadaye anasogea pembeni, anamwagia miguu yake yote miwili. Vile vile hata katika kumuosha maiti, katika kumuosha maiti ni vyema baada ya kumtawazisha viungo vyake vile vile vya kuliani, kisha ukimaliza kumtawazisha ule udhu wa swala, wakati unaanza kumnyunyizisha maji, kumuosha, anza na upande wa kulia, baadaye ndio kushoto, baadaye unamwaga maji katikati katikati. Vile vile wewe unapooga josho, baada ya kutawaza, bakisha miguu, unapoanza kuoga anza kumwagia bega lako hili kuteremka chini, alafu kuteremka, kisha kushoto, kisha kuchwani, kuteremka na kuangalia zile sehemu ambazo hazijafika maji. Ndugu zangu, hili ni jambo ambalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana. Hebu tusogee kidogo katika kula. Nini alikuwa Mtume? Mtume amekaa na kijukuu chake, anamwambia ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul ma yalik, ewe kijana sema bismillah kabla ya kuanza kula, alafu kula kwa kulia kwako, kula kwa kulia kwako. Hii ni sunna. Ndugu zangu, hapa kuna mukhalafati, kuna watu wanakosea, kuna baadhi ya ndugu zetu wanakosea, hasa unaona chakula kinaposogezwa na huku kuna glasi za maji, unashangaa mtu anakula, ikifika kunywa anashika na kushoto. Nini shida? Glasi itachafuka. Hii sababu kweli? Kilichowekwa maji, kilichosogea pale lazima kichafuke, ndio maana yake. Hakuna kuchafuka, hairuhusiwi kutumia kushoto, kwa sababu kutumia kushoto huko hakukupokelewa, bali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza kabisa. Kwa hiyo tunapokula tule kwa kulia, tunywe kwa kulia vile vile. Yani kuna mambo mengi ila katika kile kilichopokelewa. Kwa mfano kama imepokelewa kwamba hapa ni kushoto, basi tutakwenda vile vile. Mathala ni kuingia chooni, tunapotaka kuingia chooni ni kushoto, tunatanguliza mguu wa kushoto. Allahumma inni bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, walafu unaingia. Wakati wa kutoka utoka na kulia. Nyumbani wakati unatoka nyumbani kwako, wakati unatoka utatoka na kushoto. Ndivyo ilivyokuja katika hadithi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka, na amefundisha hadithi nyingi wakati wa kutoka useme nini katika dua au dhikri ya kusema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billahi. Na huku unatoka na mguu gani? Na mguu wa kushoto. Lakini hakikisha kama ndara zako au viatu vyako viko pale, wakati unaenda kuvaa anza na kulia, sio na kushoto. Pamoja na kuwa umetoka pale mlangoni na kushoto, lakini kuvaa anza na kulia. Hizi zimepokelewa sehemu kama hizi. Sehemu zingine wakati wa udhu, kushika utupu, usishike utupu kwa mkono wako wa kulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataa, anasema la yamassu ahadukum dhakarahu biyamini, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, asishike mmoja wenu utupu wake kwa mkono wa kulia, bali utupu utaushika kwa mkono gani? Wa kushoto, ndio utamwagilizia nini? Maji. Ahibatu fillahi, iwe na salamu ni hivyo hivyo. Umewakuta watu, assalamu alaikum wa rahmatullahi, anza kuliani, usianze kushoto. Aa, anza kulia. Hata kama kuliani kungekuwa kuna watoto, watu wazima wako kulia nani, kuliani kuna watoto, watu wazima wako kushoto, abadan, utaratibu ni ule ule, utaratibu ni ule ule. Sio, tumenielewa bwana? Kwa hiyo tunaposalimiana pia tuanzie kuliani. Kwa hiyo kuliani, kuliani, hii ni ilani na ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia unapotoa, angalia hata katika hadithi iliyokuja katika wale sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhillahu, watu saba watakaofunikwa na nini na nini, watakaofunikwa na kivuli cha Allah. Watu hao saba, siku ambako hakutakuwa na kivuli, ni mtu mmoja, wa rajulun tasaddaka biyaminihi. Angalia, wa rajulun tasaddaka biyamini, na mtu aliyetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, hata la ta'lama shimaluhu, hata la ta'mala shimaluhu ma tunfiku yaminuhu, mpaka kushoto kusijue huku kuliani kumetoka nini. Kwa hiyo kutoa pia ni kwa kulia, kupokea pia ni kulia. Mtu anapokupa kitu akupokee, hata kama ingelikuwa ni mtoto mdogo, hata kama ingelikuwa ni nani, usipokee kwa kushoto. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujilazimishe na suala la kutumia kulia hata wakati wa kulala. Umekwenda kule, umetawadha udhu wako, umepanda kitandani, basi ubavu wa kwanza kwanza kulia, alafu na adhkari zako, dhikri unazozisoma pale, ikiwepo Ayatul Kursi, muawadhatain, wakati umelala, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, wakati unasoma uwe upande gani? Bismika allahumma amutu wa ahya, dua kama hii, dua ya kulala wakati wa kulala isomo wakati uko yani, wakati uko katika nini, umelalia ubavu wako wa kulia. Kwa hiyo tujitahidi kuliani, kuliani. Hii ndiyo kauli mbiu yetu, na ni suala ambalo ukisikia lilikuwa linampendezesha Mtume ni ile mapendeze, kupendeka kwake kisheria, wala si tabia, yani kisheria, kwa sababu aliamrisha. Na kila unapofanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuachia la.